Atatafuta kila chokotaki maosho yake, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombezi, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sawa.
Sitasahau tulivyocheza, tulivyocheka, kunichapa ile nidhamu, kuniweka machozi ulinifuta, maombi ukanifunza, kanisani hata shule
Baba wetu wa mapenzi, katika jina la Yesu tumesema ni asanti kwa vile Mungu wetu umetupatia nguvu ili Mungu wetu tupate kusimama na hii familia, tukiteremsha umwili wa ndugu wetu, baraka zako na fadhili zako na nguvu zako siwe na kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Tuteremsha polepole tukisoma maandiko katika First Corinthians.
Bye, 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 my daddy.
Kidogo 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 baba.
Lala salama. Nakumbuka
Tunasoma katika maandiko First Corinthians 15 verse number 39. Wanyama, nyama zote si nyama moja, ila nyingi ni ya mbegu ya mwili wake, ya damu yake, nyingi haiwai, nyingine ni ya ndege, nyingine ni ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya dunia, lakini vali yake ile ya mbinguni ni ya mwili, na fahari yake ile ya duniani ni ya pili.
Naendelea. Kuna fahari moja ya jua na fahari ingine ya mwezi. Kuna fahari ingine ya nyota. Naendelea. Kuna fahari moja ya jua na fahari ingine ya mwezi, fahari ingine ya nyota na fahari ingine ya kinyama ya wafu. Hawapandwi katika uharibifu, huvuliwa katika kutoharibika. Hupandwa katika aibu, huvuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, huvuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, kuvuliwa na mwili wa kiroho. Ikiwa mwili uko wa asili na wa kiroho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hutangulisi wa roho, bali ule wa asili, baadaye ya ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi na ni wa udongo. Mwili wa mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, hivyo walivyo wale wa mbinguni. Kama tulivyochukua sura yake ule wa udongo, kadhalika tunaichukua sura ya yule aliye wa mbinguni.
Amen. Baba wetu wa mapenzi, tumesema ni asanti, kwa maana umesema katika neno lako ya kwamba mtu wa kwanza ametoka msangani na wa pili ni wa kiroho, na kwa hivyo wa mwili atakuwa hapa kwa dunia, na wa pili ni wa kiroho na ataenda mbinguni. Na tunaomba ili Mungu wetu zote utusaidie kukuangalia, na ili Mungu siku moja kila mmoja wetu tukisikwa hapa duniani tuna mwili wa kiroho ambaye tutakaa pamoja na wewe miaka yote. Tunaomba hao tukiamini Mungu wetu umetusikia, umetujibu.
Kwa maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Haleta mchanga.
Nakumbuka hadithi zako baba, sitasahau mawaidha ulionipa. Nakumbuka ulivyonikumbatia, sitasahau ahadi zangu kuzitimiza.
Ongeza volume.
Sitasahau ahadi zangu kuzitimiza.
Weke juu ama ndani. Hapo hapo.
Nakumbuka hadithi zako baba, sitasahau mawaidha ulionipa. Nakumbuka ulivyonikumbatia, sitasahau ahadi zangu kutimiza. Sitasahau ahadi zangu kuzitimiza. Bye bye, bye my daddy. La la, lala salama.
All right.
Bye bye, bye my
All right. Wachungaji wale wako karibu wachukue mchanga, familia ichukue mchanga na pia marafiki. Haya, zote chukue mchanga na itamwambia onda ya kufanya hivyo. Wachungaji wachukue mchanga na familia ikuja karibu, na wale wengine wanataka kuweka mchanga wakaribie. Basi
Tulivyocheza, tulivyocheka, kichapeli nidhamu kuniwe, chozi ulini
na mama Blessing asikiliwe. Haya, hapo tumesoma, tumesikia kwamba mtu wa dunia alikuwa mchanga, kwa hivyo mchanga urudi kwa mchanga, na mtu wa pili ni wa kiroho na juu ya kuokoka. Baba wetu ni asante kwa maana tumerudisha mchanga pahali imetoka. Ni asante kwa roho ya ndugu wetu Musyoka kwa sababu imeenda pahali imetoka. Mungu wetu, tukiendelea furahia ushindi na maisha ya ndugu wetu. Ni asante kwa ushindi ambaye umepatia ndugu wetu. Tuomba maombi katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Haya, familia itupe mchanga, familia. Oh, umetupa? Oh, ni sawa tu. Haya, wale wengine basi. Si ni hivyo? Maua inakaa nini maua? Baadaye. Baadaye. Basi utukufu wa Mungu na fadhili zake na baraka zake Mungu wetu iwe nanyi kila mmoja wenu daima milele, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mwebarikiwa, mwende na amani. Asante. Sisi tumemaliza. Asante.
Nakumbuka ulivyonikumbatia, sitasahau ahadi zangu kutimiza. Sitasahau ahadi zangu kuzitimiza. Bye bye, bye my daddy. La la, lala salama. Bye bye, bye my daddy. La la, lala salama.
Sahau tulivyocheza, tulivyocheka, kunichapa ili nidhamu kuniweka, machozi ulinifuta, maombi ukanifunza, kanisani hata shule kunipeleka, na nilipopotoka baba hukunilenga, uliniambia mwanangu ninakupenda, pesa ulinipa hakuna nilichokosa. You are the best dad in the world. Bye, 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 my daddy. La, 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 salama. Bye, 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 my daddy. La, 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 salama. Nakumbuka hadithi zako baba, sitasahau mawaidha ulionipa. Nakumbuka ulivyonikumbatia, sitasahau ahadi zangu kuzitimiza. Sitasahau ahadi zangu kuzitimiza. Nakumbuka hadithi zako baba, sitasahau mawaidha ulionipa. Nakumbuka ulivyonikumbatia, sitasahau ahadi zangu kutimiza. Sitasahau ahadi zangu kuzitimiza. Bye, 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 my daddy. La, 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 salama. Bye, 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 my daddy. La, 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 salama. Sitasahau tulivyocheza, tulivyocheka, kunichapa ili nidhamu kuniweka, machozi ulinifuta, maombi ukanifunza, kanisani hata shule kunipeleka, na nilipopotoka baba hukunilenga, uliniambia mwanangu ninakupenda, pesa ulinipa hakuna nilichokosa. You are the best dad in the world. Bye, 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 my daddy. La, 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 salama. Bye, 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 my daddy. La, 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 salama. Nakumbuka hadithi zako baba, sitasahau mawaidha ulionipa. Nakumbuka ulivyonikumbatia, sitasahau ahadi zangu kuzitimiza. Sitasahau ahadi zangu kuzitimiza.